Kwetu nilikuwa nasali katika parokia moja ya kanisa Katoliki hapa hapa Tanzania. Kama ujuavyo, huwa natayarisha na kuandika ripoti na makala kadhaa zenye maudhui ya kikanisa kila Dominika. Katika parokia hii nilikuwa nasali, vifaa vya mawasiliano katika kanisa hili havikuwa madhubuti. Sauti ya padre ilikuwa haisikiki vizuri kama ingerekodiwa kanisani. Kwa hiyo kama na rekodi nikiwa kanisani kwa kutumia mashine yangu ya balansi, sauti ilikuwa hafifu mno. Hivyo nikawa na utaratibu, kila wimbo kabla ya Injili ukianza, sina budi kutoka nje ya kanisa kwenda kuweka mashine yangu jirani na spika moja ya nje ya kanisa hili ili ya rekodi mahubiri vizuri.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Siku moja nilikuwa katika spika moja ya nje ya kanisa hilo ili kuyarekodi mahubiri haya kwa umakini kabisa. Mara akaja kijana mmoja akachelewa, na huku akihema sana. Nadhani alikuwa mgeni wa eneo hilo. Hapa misa imeanza tangu saa 12 kamili ya asubuhi na yeye kafika karibu saa 12 na dakika 59. Kachelewa zaidi ya dakika 59 hizo. Kijana akafika akanisalimu. Kwa kuwa na rekodi nikamsogeza kando ili malanzi yangu isirekodi haya mazungumzo yetu na yasiharibu rekodi ya mahubiri ya padri kanisani. Kijana akawa ananiuliza maswali mengi. Misa inaanza saa ngapi? Ziko misa ngapi? Je, misa hii amechelewa ama la? Nikawa najibu. Kijana huyo akasema kwa kuwa amechelewa na padri ameanza mahubiri, ngoja angoje misa ya pili ambayo nilimwambia kuwa inaanza saa 2 kamili ya asubuhi. Nikaagana naye ni kurudi kando ya spika huku na rekodi mahubiri, maana mashine yangu ya malanzi ni zaidi ya shilingi 2,500,000 za Kitanzania. Sasa sina pesa ya kuinunua mpya, hivyo na kuwa nayo jirani kama mlinzi isipotee.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Msikilizaji wangu, padri akahubiri akamaliza, na mimi kurudi kanisani kusali. Misa ilipoisha nikawa natoka na kurudi kwangu. Huyu kijana akawa anaingia sasa kanisani misa hii ya pili kama alivyonuia pale awali. Moyoni nikasema huyu kijana kweli ni Mkristo. Nikawa na mtafakari njiani hadi nafika kwangu.
Ella, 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 Ella. Home to Africa, love in Africa. Home to Africa, love in Africa. Yeah. 5 o'clock and the city's getting dark. I'm going home to catch my train. I've got to run, I've got to get there on time. I can't afford to be late. And I'm singing, Ella, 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 Ella. Home to Africa, love in Africa. Home to Africa,
Baada ya majuma kadhaa, kila Jumapili kijana huyu nikawa namuona kanisani, maana akawa anawahi sana. Nadhani alishatambua ratiba za misa kama nilivyomwambia siku ile. Huyu kijana na yeye akawa ananitambua kwa sura, hasa kule kurekodi mahubiri nilipompokea kwa mara ya kwanza. Maisha yakawa yanasonga, maisha yanaendelea. Siku moja nikiwa nasafiri, nikasema ngoja nitoe pesa. Nikaenda kutoa pesa kwa wakala hapo stendi, mbali na pale kanisani. Hapa nikakutana naye tena. Kijana akanisalimu, nikaitikia. Hapo hapo akaninunulia soda, akaniuliza mzee habari, nikamjibu salama. Akaniuliza wewe ni mwandishi? Nikamjibu hey, mimi ni mwandishi, mimi pia ni mtangazaji na mimi pia mtayarishaji vipindi. Kijana akauliza tofauti ya haya mambo matatu, mwandishi, mtangazaji na mtayarishaji vipindi ni nani? Nikawa namjibu. Kumbuka MwAnA kWeTu tena ni mwalimu bora. Kwa nikaanza kumuelezea maana ya maneno. Mwandishi unaweza kuwa unaandika katika gazeti, katika mitandao na hata redioni na hata kwenye runinga wako waandishi. Kwenye redio na runinga wapo waandishi wanaoandika. Lakini wewe unaandika, kusoma anasoma mwingine, hasa kwenye redio na TV. Mtangazaji anaweza kutangaza alichoandika mwenzake, na kama unao uwezo unaweza kuandika wewe na kukitangaza wewe mwenyewe. Kwa nikamwambia mimi naweza kukisoma alichoandika mwenzangu na hata ninachokiandika mimi mwenyewe na kukitangaza vizuri tu. Kwa nikamalizia na huyu mtayarishaji wa vipindi kwamba hiyo vya runinga ama vya redio, huyu anatayarisha kila kitu na akikamilisha kipindi au hiyo ripoti anasoma mwingine. Lakini pia kama unaweza kutayarisha wewe mwenyewe na kuyasoma maneno yako mwenyewe yakatumika katika redio au katika runinga. Na nikamwambia kama wewe mwenyewe unao uwezo, unaweza ukafanya vitu hivyo vyote kwa wakati mmoja, kuyasoma, kuyatayarisha na kuyatangaza katika redio, mitandao na hata katika runinga. MwAnA kWeTu akamwambia kijana, mimi naweza kufanya hivyo vyote. Kijana huyo akasema, kumbe wewe ni hodari sana. MwAnA kWeTu akacheka.
And I'm singing, Eli, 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 Eli,
MwAnA kWeTu akaulizwa tena, wewe upo serikalini? Nikamjibu ndio. Kijana huyo akaniuliza swali lingine, unanikumbuka? Nikasema nakujua kwamba wewe tunasali wote kule parokiani. Kijana akatoa ishara ya dole gumba kwa MwAnA kWeTu. Kwa kuwa MwAnA kWeTu ni mtu mzima, ya mambo ya ishara dole gumba na nini alishavuka, mtu mzima, akaitikia kwa kichwa. Na kuomba msikilizaji wangu nikwambie kitu hiki. Unapoongea na mtu anayekupenda kwa moyoni, unaweza kuona na hata kuhisi pale unapoongea naye mtu huyo. Na hata kama unaongea na mtu wa hatari, Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kuhisi hilo. Unajua msikilizaji wangu, macho ya mtu mwenye hila kuficha hawezi. Utajua huyu mtu ana hila tu machoni mwake, kwa kumtazama hivi utajua huyu mtu ana hila. Lakini huyu kijana alikuwa kijana mzuri. Kwa wale ambao hawafahamu hili, nitumie lugha nyingine nyepesi. Waswahili huwa wana kitu wanasema machale.
ambacho kunakuwa na hisia juu ya jambo fulani. Mathalan, unapita msituni, nywele ama mwili unaweza ukasisimka. Alafu mbele unakutana na mnyama mkali ama tukio lolote la kutisha. Kwa hayo ndio machale. Kwa kimombo huwa nadhani wanatumia neno intuition, ile hisia katika jambo baya kama linakuja kutokea. Kwa huyu kijana hakuwa kijana mbaya kama nilivyokuambia, alikuwa kijana mzuri. Kwa hisia za MwAnA kWeTu na kumtazama tulipokuwa tunazungumza naye, alikuwa kijana mwema na kijana mzuri anayeheshimu dini yake. Lakini mijitu mibaya inaweza kumshawishi na kumfanya akawa kijana mbaya. Kijana kama huyu lazima kumlinda kwa gharama yoyote ile ili abaki katika mikono salama. Jukumu hilo linatakiwa kusimamiwa na wakubwa kazini, viongozi wa dini na hata watu wanaomzunguka. Kwa tunatakiwa kuomba sana Mungu vijana kama hao wazuri wasikutane na mijitu ile miharamia, mifilauni, mijitu isiyojulikana, kwa kuwa wanaweza kumbadilisha kijana ambaye amelelewa vizuri akaenda kuwa mtu mbaya kabisa, akawa mhalifu kabisa hapo baadaye. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa kuwa makini watoto wetu tunawasomesha kwa gharama kubwa. Je, wanakwenda kutumia elimu yao katika mazingira gani? Wanapokelewa na watu wa namna gani? Katika shughuli gani? Sio kila shughuli tu mwanao anakwenda kufanya. Kwa wazazi lazima tuwe makini. Tunawazaa watoto kwa gharama, kwa nguvu tunawasomesha, tuangalie mtoto wetu anakwenda katika mikono gani, ili watoto wasije kuingia katika mikono ambayo sio salama. Kwa wazazi wenzangu tuwe makini, na ndio maana kuna makala yangu moja nilisema siku unaweza kuambiwa katika hizi kesi za watu wasiojulikana, mtu anaweza kaambiwa mwanao ni miongoni mwa watu wasiojulikana, mzazi anaweza akala kiapo asiamini, lakini ikawa hivyo kwa sababu pengine watoto wetu wale tumewalea vizuri, wanapokelewa katika mikono ambayo sio salama.
Don't go, don't go. Listen. Now that I've lost everything to you, you say you wanna start something new, and it's breaking my heart you leaving. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl.
Kwa wazazi tuwe makini sana, watoto wazuri tunawalea, tunawasomesha, tuangalie wanapokwenda huko wanakwenda katika mikono salama. Kwa hiyo ni jukumu letu wazazi. Tumezaa, tumelea, lakini tuendelee kulea na kufuatilia mienendo ya watoto wetu katika kila siku inayokwenda kwa Mungu.
Hope you find a lot of nice friends out there, but just remember there's a lot of bad air everywhere. Oh, baby, baby, it's a wide world.
Kwa siku hiyo nikapata basi kuelekea huko nilipokuwa ninasafiri. Maisha yanasonga. Siku moja ikawa umefika msimu wa kulipia karo za wanangu. Shule zimefunguliwa, vijana wanakwenda shule, kila mmoja baba ada, baba ada, baba karo, kelele kelele zikawa nyingi. Kwa hiyo nikatoka kwangu hadi kwa wakala, nikafika kwa wakala mwingine, sio yule wa siku ile, nikatoa kadi yangu, nikatoa pesa. Wakala akataka kunipa pesa, nikamwambia hapana mama, nikamwambia hapana ndugu, hiyo pesa nalipa karo, kaa nazo kwanza, nalipa ada ya wanangu. Kwa nikaanza kuandika andika yale makaratasi mengi, mara nimekosea akaunti, mara napiga simu kibao. Wakala anacheka sana. Wakala huyo akasema, da baba, una watoto wengi, hiyo pesa unayoilipa karo ni mtaji wangu wa biashara hapa nilipo. Wakati najibu haya maswali ya huyu wakala, mtu mmoja kando ambaye na yeye alikuwa mteja akaniangalia usoni na kuisalimu, shikamoo mzee. Nikamjibu marahaba. Msikilizaji wangu, kumbe ni yule kijana niliyekutana naye maeneo yale, maeneo kadhaa, yule Mkatoliki mwenzangu, kijana yule ambaye nimesema kijana mzuri. Akasema, afadhali mzee, afadhali uhangaike kuitafuta pesa alafu uwe na watoto kwa kulipia karo. Wengine wana pesa lakini hawana hata watoto, sumuni watoto, hata wadau wa kuwalipia karo.
Kwa kijana yule akasema hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nikawa nawaitikia, lakini mawazo yangu yalikuwa katika kuandika zile vizuri ile ankara kifani na yale makaratasi yale ya benki ambapo nakala naenda kuwapa wanangu. Kwa nilipomaliza hii kazi nikatoka narudi zangu kwangu. Kumbe mbele yangu huyu kijana yupo pale. Kwa tukawa tunaongea huko tunaenda. Siku hiyo kukawa kuna msafara wa viongozi mrefu. Kwa nikawa namuuliza huyu kijana, na wewe kazi yako unafanya wapi? Akasema yeye yupo katika mradi mmoja mkubwa sana ambao ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akasema lakini yeye sio mtumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ameajiriwa na kampuni ya kigeni ambayo ni mkandarasi. Kwa nikamuuliza, mnaendeleaje na kazi? Akasema kazi yetu ni nzuri, haina shida na tunalipwa pesa nzuri. Huyu kijana ni msomi mzuri na ana taaluma yake nzuri sana. Akasema kazi yao ni nzuri sana, hana shida, wanapata pesa nzuri ambazo hakutegemea kupata, na anawasaidia wazazi wake vizuri na maisha yake yanakwenda, na anatarajia kufunga ndoa. Huyu kijana ni msomi mzuri kama nilivyokudokeza. Kwa nikawa namuuliza maswali, ananijibu, na mimi ndio mwandishi wa habari nauliza maswali yale ya kiuchokozi na yeye ananijibu vizuri tu. Changamoto kazini, akawa ananijibu. Lakini mimi nilikuwa nataka nijue changamoto kutoka serikalini na viongozi wetu katika hii miradi mikubwa zikoje. Kijana akawa anacheka. Akasema labda changamoto kwa miradi hii mingi ni kwa maeneo ambapo miradi hii inafanyika. Akasema mzee, hakuna uelewa wa viongozi wa maeneo husika katika kufuatilia miradi hii na kuzichambua fursa wakati miradi hii inatekelezwa. Kijana huyo anaongea vizuri sana. Hapo MwAnA kWeTu nikawa nafurahi moyoni. Kwa kijana akawa anasema, lakini wakati anaongea mimi sikutaka kumuonyesha kama mimi namsikiliza sana, kwa sababu sikutaka kumuonyesha kama mimi natilia maanani. Kwa nikawa simtazami yeye usoni, lakini mawazo yangu na akili zangu zote inamsikiliza kwa umakini kabisa. Akasema serikali imeweka miradi mikubwa sana. Ukitazama kitabu cha wageni katika hii miradi, katika mradi niliopo, hajawahi kufika diwani wala mbunge. Na ukifuatilia utaona ni katibu mkuu, waziri, katibu mkuu, waziri, naibu katibu mkuu, waziri, katibu mkuu, mkandarasi mshauri. Kijana anasema mathalan mradi huu, mradi wa zaidi ya bilioni 50. Ukipiga mahesabu yote hapa, jamii yenye viongozi wajanja, ile SSR, ile pesa ambayo inatoka kwenda kwa jamii, katika bilioni 50 hadi bilioni 55, unaweza jamii ile ikapata hata milioni 500. Ukijumlisha na zile ajira za vibarua, ile eneo husika linapata maendeleo ya haraka. Yaani kama mbunge au diwani ni mjanja, anakuja yeye mwenyewe pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, madiwani, wanamuomba huyu mkandarasi, wanaweza kujengewa hata matenki ya maji, wakawekewa miradi mizuri ya maji, wakajengewa shule, wakajengewa hata barabara ya lami. Akasema haya makampuni ya wageni wao wanakaa kimya. Kwa ukiwa na viongozi ambao sio wapiga kelele, sio wasumbufu, hakuna kelele, wanaweza vijiji hivi vijiji vinakosa hii pesa.
You say you wanna start something new, and it's breaking my heart you leaving. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two, because I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice friends out there, but just remember there's a lot of bad air, beware.
Msikilizaji wangu, kijana anaongea, MwAnA kWeTu kimoyomoyo akawa anasema, akasema je, viongozi wetu wanaochaguliwa wanayatambua haya? Hawajui kwamba hii ni sehemu ya majukumu yao? Au wanatumia nafasi wanapopata kukamilisha mambo yao tu? Najizungumzia moyoni, kijana yule anaendelea kuongea. Nika najiuliza, je, hawa watu wanaochaguliwa wanayo mikakati yoyote ile ya namna ya kufanya mambo kama haya? Msikilizaji wangu, kijana anaongea na mimi namsikiliza. Kijana akasema kama wanayo mikakati hawa jamaa mizuri, mikakati yao ya kushinda uchaguzi, lakini Sio kufanikisha mambo kama haya. Haya ni mambo yanahitaji muda, yanahitaji mipango, yanahitaji akili, yanahitaji ufuatiliaji wa karibu na kuwa kama msumbufu msumbufu. Maana hao wakandarasi wengi hawazungumzi Kiswahili, wanazungumza Kiingereza na lugha zingine. Kwa ukiwa na mbunge na diwani mjanja mjanja, anaweza kaja na mkalimani wakasumbua sumbua pale, mara barua mara nini. Kwa hao wakandarasi wa kigeni wanakuwa waoga, kwa watakusumbuliwa, wanaposumbuliwa lazima watatoa kitu kwa jamii. Kijana huyo akasema, kaka, miradi mingi ya Afrika mikubwa unakamilika, eneo ambapo mradi huko wanashindwa hata kuwekewa lami, hata ya utambulisho hata kilomita 1, 2 au 3. Kaka, waambieni ndugu zangu, ndugu zetu wachangamke, hizo ni fursa, na hata sisi kwenye taasisi hizi tupo Watanzania wenzenu.
Baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide
Chagueni watu wenye mipango na sio kuchagua mtu wa kuja kukalia kiti tu. Wengine wanaogopa hata kuzungumza Kiingereza, wengine wanaogopa wakati kuna Watanzania wengi wanajua hadi Kichina, unakuja naye pale mnampa tu 15,000 20, nakuja pale kuja kutafsiri, kuja kuomba kitu, mambo yanakuwa mepesi. MwAnA kWeTu, kumbuka anazungumza nayo kijana. MwAnA kWeTu alipomaliza mazungumzo haya, kumbuka siku hii kulikuwa na msafara. Kulikuwa na msafara wa viongozi mrefu sana na mvua kubwa inanyesha. Kwa msafara ulipoisha na mvua kukata, MwAnA kWeTu alivuka barabara kuelekea nyumbani kwake.
Now that I've lost everything to you, you say you wanna start something new, and it's breaking my heart you leave. And baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Jamani, kikubwa chagueni watu wenye mipango, watu wanaojiamini, watu wenye nia na moyo thabiti wa kusaidia wananchi. Sio mtu anakuwa kiongozi anakuwa anashughulikia na mambo yake tu. Chagueni watu ambao wamekuja kufanya kazi za watu. Wengine wanafaa kuongozwa, kwa wanakuwa wazuri sana wakiwa wanaongozwa na watu wengine. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu wengine wazuri wakiongozwa. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema inawezekana, timiza wajibu.
I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two. 'Cause I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl.